Huwezi kuingia tu kwa ujanja wako katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu ambayo inaletwa na hivi vitendo vyema ambavyo tunahimizwa. Hii minasaba inakuja kutuhimiza kufanya hayo matendo mema. Wa fi ba'd al-athar anna abidan min bani Israil abada Allah tula umri. Ilikuja katika baadhi ya mapokezi kwamba mcha Mungu mmoja katika watu wa Banu Israil alimcha Mwenyezi Mungu kweli kweli umri wake wote, maisha yake yote. Falamma mata qala Allahu adkhiluhu aljanna birahmati. Alipokufa, ulipomjia umauti, Mwenyezi Mungu akawaamrisha malaika wake, huyu ni wa peponi, aingizwe peponi huyu, lakini kwa rehma yangu. Faqala alabidu, akasema yule mcha Mungu, bal biamali ya Rab, ni kwa matendo yangu niliyoyafanya umri wangu wote, haya matendo yangu ndiyo malipo yake ni pepo. Mungu alitaka kumuingiza kwa rehma yake kwa sababu ya hayo hayo matendo yake, lakini kumbe hakuwa na fiqhi ya dini. Aliona kwamba matendo yake tu peke yake ndiyo yatakayompa pepo. Nazungumzia pepo, sizungumzii kujikurubisha na Mungu. Bila ya kujikurubisha na Mungu huwezi kupata pepo, lakini ukijikurubisha na Mwenyezi Mungu kwa matendo yako, rehma yake itakuvaa na utakuwa katika watu wa peponi. Yeye hakulijua hili, akasema bal biamali ya Rab, bali ni kwa matendo yangu, kana kwamba anamlipa Mungu kwa matendo yake. Nini kilichotokea? Fahasabahu Allahu ala jamii ni'amihi fastaghraqat ni'matul basari jami'a ibadatihi. Mwenyezi Mungu akamuhesabu. Si unataka nikulipe sasa kwa matendo yako? Akamuhesabu Mwenyezi Mungu kwa zile ibada zake za umri wake wote, hazikuvuka isipokuwa neema moja tu ya jicho. Ukukuona tu ikachukua neema zote, au ikachukua ibada zake zote zile alizozifanya katika umri wake mzima. Fa amara Allahu bihi ila an-nar, Mungu akaamrisha sasa malaika wake kwamba huyu muingizeni motoni. Hapo ndio akazinduka, akajua kosa alilolifanya. Faqala adkhilni aljannata birahmatika ya Rab, niingize peponi kwa rehma yako ewe Mwenyezi Mungu.